Mnaambiwa na nyinyi wenye vyeo vyenu, wenye madaraka yenu huko, mnaambiwa fa'fu anhum, wasamehe, lakini wastaghfir lahum, usiishie kuwasamehe wewe tu, pia waombee msamaha kwa Mola wao. Kisha kwa sababu ni binadamu nao wana akili zao, washawiruhum fil amr, taka ushauri wao. Ngazi tatu hizi ukiwa nazo katika jamii utakuwa wewe unathaminika sana, kwa sababu umewathamini watu, umewasamehe. Lakini baada ya kuwasamehe pia unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe waja wako hawa, hawanijui, lakini unakaa nao, njoni tuna jambo hili, mnalionaje? Hebu leteni fikra zenu, ndio mushawara wa amruhum shura bainahum. Mmeelewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, na warithini wa Mtume wanachuoni nao wana ndio desturi yao hivyo hivyo, wanakimbiliwa na watu, wanawakusanya watu, na uwafanye utakavyowafanya wewe, mwisho anasamehe. Wewe unatamani amfukuzi yule, sasa nikimfukuza huyu hapa nitamkosa. Na mwanachuoni mtu wa dawa kweli kweli anaona tabu kumpoteza mtu mmoja. La an yahdi Allahu, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humurin na'am. Watu wanasema ni'am ni naam, ndio sawa sawa. Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kwa ajili ya nani? Sababu yake ni wewe, yule akaongoka, basi wewe ni bora jambo hilo kwako kuliko kupata utajiri mkubwa kabisa.